Vilio vya wasanii wengi kuumia, kuumizwa, lakini pia kupata shida pindi wanapopotea changamoto tofauti tofauti vimekuwa ni vingi sana na vinafahamika vizuri kabisa. Safari hii kilio cha Harmonize kimekuwa tofauti, kimeenda kugusa hisia za watu wengi sana, kimeenda kugusa hisia za vijana wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wameumizwa na hiki ambacho wamekiona. Safari hii Harmonize ni kama ameliza taifa la Tanzania, ameliza mashabiki wanaompenda, lakini ameliza wapenzi wa Bongo Flava kwa hiki kilichojitokeza. Ifahamike kwamba muziki ni biashara, lakini pia kwa wenzetu ni kazi kama kazi zingine. Kama ambavyo wewe unaamka asubuhi kwenda kazini kwako, kushughulikia baadhi ya mambo yako ya msingi, kuweka sawa mipango yako ya hapa na pale, vivyo hivyo ndivyo ambavyo msanii anaingia studio kuandaa wimbo mahususi kabisa kwa ajili ya familia yake na ni sehemu ya kazi yake. Kupitia ukurasa wa Instagram jana, Harmonize aliliza watu wengi sana kutokana na taarifa ambayo aliitoa. Ikumbuke kwamba mara baada ya Koma Sava ya Diamond Platnumz kutoka remix yake ambayo ilitoka na video, Harmonize pia aliachia dance challenge ya wimbo wake mpya ambao unaitwa Sherehe. Ni wimbo ambao umeonyesha mazingira fulani hivi rafiki ya ndani ya ni kama underground moja hivi pango, I think ni kama Shimoni pale Kariakoo, sina hakika sana ya location ile, lakini ni dance video ambayo iliachiwa muda mfupi tu mara baada ya Koma Sava kutoka. Sasa mara baada ya dance video ya Harmonize kuachiwa, ilifutwa YouTube. Kuna mmoja ambaye aliclaim kama copyright. Sasa Harmonize hakutaka kukaa kinyonge, alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram huku akifahamu kabisa kwamba kuna watu ambao wanamfanyia figisu makusudi kabisa ili mradi ile Koma Sava, I mean, ili mradi ile video yake ya ambayo ni kama challenge, ni dance video ya Sherehe isiende. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka wazi kipande cha video hiyo, lakini pia akaandika maandishi yanayosomeka hivi: tumeshavuka level za kusema tunafanyiwa figisu ama tunafanyiwa roho mbaya, mpaka roho mbaya yenyewe siku hizi inatufahamu, ishatuzoea kabisa hiyo roho mbaya. Anasema binafsi nafahamu kwamba kila chochote ninachokigusa Mungu anaweka mkono wake. Aliyeishusha hii ngoma mwambie sitoirudisha wala sihangaiki nayo tena. Kuna official video kabla ya dance video na hizi zote zitatoka muda si mrefu. So hapa ndipo ambapo inatoka nyingine kwamba kuna dance video ambayo aliiweka imeshushwa. Kwa wale ambao walitarajia kwamba ataumia, wengine anasema yeye hana muda huo na wala hataumia kama wanavyofikiria. Sasa kwenye baadhi ya comments na mitandao ya kijamii watu wengine wamekuwa wakitoa maoni yao. Kwa mfano mwingine anasema Hamo anapenda sana dunia imuonee huruma, sijui ni last born wa dunia. Mwingine anasema hili jamaa linafiki sana. Mwingine anasema jamaa kashafeli mziki kabaki kuwa na malalamiko kama mashabiki wa Sanda. Mwingine anasema muongo huyo, kaishusha mwenyewe, kaona moto umewaka sana huko. Mwingine anasema muziki wa huruma ushapitwa na wakati. Huyu mwingine akasema kaishusha mwenyewe, kaona aibu, nyimbo imeganda, wanampita mpaka watoto. Mwingine anasema kwende zake, Koma Sava inawatesa. Mwingine anasema huyu jamaa hatoagi wimbo bila makasiriko, bila malalamiko. Mwingine akasema mnaoandika kwamba Harmonize ameamua kulalamika ama kuleta huruma, jaribuni kuangalia nafasi hizo hizo zingekuwa zimejitokeza katika nafasi zenu za kazi. Yawezekana kwa sababu ni msanii mnaweka pembeni ama hamweki mbele gharama ambazo mtu amezitumia. Huyo akamjibu akasema sawa, hata kwenye biashara kuna faida na hasara, akubali hasara, maisha mengine yaendelee. Huyu mwingine akamjibu kwamba akikubali bila wewe kujua utaelewa nini? Ametoa tu kuwaelewesha kwamba kuna moja ya kitu ambacho kinaendelea. Sasa watu wengi wanajiuliza ni nani ambaye ameishusha hii video. Kweli kabisa, miongoni mwa watu ambao wameweka wazi swala hili ni yeye mwenyewe Harmonize, lakini inajulikana kabisa ukienda YouTube mtu ambaye ameshusha ile video ya Harmonize kwa madai ya hatimiliki ni msanii kutoka Kenya anaitwa Chief Stars, na yeye ameweka wazi kabisa kwamba ile nyimbo ni kama amedai, ameclaim, ame copyright kwamba yeye ni muhusika ama ni mmiliki kwa sehemu wa hiyo nyimbo, na ndiyo maana halisi ya copyright. Sasa hii inawaletea sintofahamu Mashabiki wengi sana wa Konde Gang. Watu wengi wameumizwa, lakini wengine wanasema yawezekana Harmonize ameamua kuishusha hii video ili kukwepa ama kupunguza kasi ya ule upepo ambayo ipo kule mjini YouTube, kwa sababu Diamond Platnumz haambiliki, hasikii neno, hafai kabisa. Imekuwa ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanakimbiza vibaya mno kule mjini YouTube na mambo kadha wa kadha. Sasa hiki ni kitu ambacho si rahisi kwa watu wengine kukubaliana nacho. Yawezekana kama amekiondoa kwa sababu tunafahamu competitor wake mkubwa ni Diamond Platnumz. Sasa hapa kuna mkanganyiko, wapo ambao wanahisi Harmonize hii katumia nafasi ili aonewe huruma, lakini hakuna mtu yeyote ambaye ameishusha ile video. Lakini wengine wanaamini kwamba yes, ndo muziki wenyewe, yawezekana kuna mtu ameclaim kwa namna hiyo. Sasa kitu ambacho kimewashangaza wengi zaidi ni maamuzi ya kwake Harmonize aliyosema yeye haofii na hatoirudisha hiyo dance video kwa sababu official video ipo na inakuja, na hiyo inakuja hiyo video nyingine kabla hajaachia wimbo mwingine. So ameweka wazi kwamba kama ni figisu walishafanyiwa muda mrefu sana, kama ni roho mbaya wameshafanyiwa muda mrefu sana, na imefikia hatua haogopi roho mbaya. Ameweka wazi kwamba siogopi tena roho mbaya, haijalishi mtafanya nini, bado nitaendelea kupambana. Ni rahisi sana kuyasikia haya maneno kama haijawa kwa sehemu yako, lakini ni ngumu sana pia kuelewa ama maumivu ambayo Makonde anayapitia kutokana na hiki ambacho amekiandika. Si kitu kidogo kwa mtu kama Harmonize kulalamika juu ya swala hili, lakini pia investment, tunafahamu namna ambavyo watu wana invest katika kazi zao, yani kwa maana wanawekeza kiasi kikubwa cha pesa ili mradi aweze kuja kuleta jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine litamfurahisha shabiki yake. Ni sahihi kwa mtu kulalamika pindi ambapo mambo hayaendi kama ulivyoyatarajia katika sehemu yako ya kazi. Lakini pia ni kosa kubwa sana mtu kudhihaki ama kuchukulia poa malalamiko ya mtu wakati yeye anafahamu anachokifanya, na inawezekana ameingia hasara zaidi ya vile tunavyofikiria. Ni rahisi sana kumnyoshea mtu kidole, lakini ni ngumu kuvaa viatu vya mtu husika atakapoamua kukupatia kuvivaa. Ila ni ukweli pia usiopingika kwamba YouTube kuna competition kubwa sana. Diamond Platnumz kachafua vibaya mno katika mitandao tofauti tofauti, si YouTube peke yake, lakini pia hata Instagram. Na moja kati ya kitu ambacho amekifanya jamaa, aliachia ngoma kwa target kubwa sana, kwa sababu mara baada tu ya video kuachiwa tayari tunamuona kwenye shows na anaua vibaya mno. Barcelona usiku wa kuamkia leo kaua vibaya mno, lakini pia alienda Ujerumani pia nako alifanya poa vibaya mno. So ni wazi kabisa kwamba jamaa aliachia hii video kwa makusudi kabisa, akijua siku moja mbele atakuwa na shows katika maeneo tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti. Ndio maana akamchip in Jason Derulo ili kuongeza nguvu na kuongeza heshima zaidi na impact duniani. Hii ni Hatua TV with you everywhere.